Azam leo imeonyesha kabisa kwamba uwezo wao na kwetu sisi ni vitu viwili tofauti. Walikuja utafikiri kama vile kama timu ya mtaani, muda mwingi wanalala kitanda, yani uwanja walikuwa wanageuza kama godoro, hasa kipa wao kalala dakika nyingi sana. Alafu hata mwamuzi, nisiwe mnafiki wala nini, mwamuzi leo hakuwa rafiki kabisa na timu yetu. Mapema tu alikuwa anaonyesha kabisa kwamba yani yuko kama upande, yani alikuwa na base kama upande mmoja. Sasa sijajua alikuwa na kitu gani yani kwetu sisi. Kwa hiyo sijajua alikuwa na kitu gani, lakini hajachezesha fair. Uchezeshaji wake yani kana kwamba yani anazidi kutukatisha sisi tamaa. Mimi kwa mfano kama mimi mzee wa mipasi milioni, nisiwe mnafiki wala nini, kama kuna uwezekano mechi zetu Kayoko asiwe anachezesha. Mechi zetu Kayoko asiwe anachezesha kwa sababu hatuchezeshi fair. Yaani unaona kama kaja kama ana maagizo fulani. Hajaonyesha ule Simba. Sisi kama utakuwa wewe mwamuzi unachezesha mpira kifea, lazima tukuonyeshe burudani. Kaja yani na maagizo kama vile kafanya kutumwa, hakikisha leo Simba asipate goli la aina yoyote. Lakini Mungu si Asumani, Mungu ni wetu sote, na Simba sio kuku, na Simba nyatiwi. Dakika za mwisho na bahati ilikuwa yao. Tuta lile pale kalikataa, lakini ilikuwa shughuli tayari tushaimaliza leo. Lakini awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa cha sare. Tunaangalia mechi zijazo, lakini mimi leo bwana, hata mwamuzi leo akuchezesha fair kabisa. Mwamuzi leo akuchezesha fair kabisa, katuonea kupita maelezo.
Unadhani ni kwa nini imekuwa ni tabu sana kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Azam FC kwa hivi karibuni?
Leo tulikuwa tunapata matokeo mazuri tu. Sema wachezaji wetu mwamuzi alishaanza kuwatoa kwenye reli. Unaona kabisa Azam mchezaji wao offside alikuwa anawaachia. Unaona kabisa wachezaji wetu hadi wakaanza kabisa uoga, wakawa wanamuogopa mwamuzi, akajua hapa tutakuja kupewa red card. Pamoja kwamba na Yero Masai Putin ya kuwepo pale dimba la kati leo, lakini haijalishi, lakini tumeona wachezaji wangu kipindi cha mwisho, kipindi cha pili wamepambana kwa hali na mali, kwa jasho na damu, pamoja na mzunguko ulikuwa mrefu, lakini awali ya yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Tumekula nyuki, tumekula sokwe, huu lambalamba kapumulia gesi leo, wote tumeona. Azam mpira wao tunaujua, lakini wao Azam leo muda mwingi walikuwa wanachelewesha mipira, wanalala ovyo. Kwa hiyo awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Tunasubiria mechi yetu na Geita, sijajua kama tutacheza hapa Mwanza, tutakuwepo Mwanza, kama tutakwenda kokote Shinyanga wapi, sisi tupo tayari. Ilipo Simba yetu na sisi tupo kakaangu.
Kwa matokeo haya, je, unadhani kuna kitu kimepungua katika harakati zenu za kuweza kuwania taji la ligi kuu?
Bado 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 sana, kwa sababu sisi Simba Sports ukiangalia timu yetu sasa hivi kadiri muda unavyokwenda ndio tunahamu na kucheza mpira. Hata kama mwamuzi angesema tucheze dakika 200, tulikuwa tuna wachezaji wangu walikuwa na uwezo wa kucheza dakika 200. Kwa hiyo hamna chochote kilichopungua sana sana. Benchika Baba Orochu ameona kabisa ametengeneza timu, wachezaji wana ball control, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain, wamekamilika kila kitu kakangu. Kwa kweli namshukuru sana Benchika, nashukuru sana viongozi wangu kwa kocha wetu alivyotuleta, au huyu kocha wetu mwalimu wetu alivyokuja, kuna vitu fulani naviona kabisa timu imebadilika, timu ina uwezo wa hali ya juu. Wako watu walikuwa wanajua kabisa kwamba Azam wana uwezo kuliko Simba Sports, lakini Azam leo uwanja ndio walikuwa wanafanya godoro kakangu, muda mwingi wanalala wao.
Bora kuniambia pasi milioni hamjafurahia mechi.
Mimi binafsi mwamuzi ndo kanitoa kwenye reli, sio siri. Mimi sinaga tabia kusemaga semaga waamuzi. Itafika wakati sisi Simba Sports mashindano kama haya, ligi kama haya, tuwe tunatoa waamuzi hata kutoka nje ya nchi kwa staili. Ifike hivyo bwana.
Sio alisema kuna VAR itakuja?
Hawawezi kuileta VAR sasa hivi kaka, tusitake kudanganyana. Hawawezi kuleta kama waamuzi wenyewe ndo kama hao. Waamuzi yani uwezo wao ni mdogo, na ndio maana hata ukiangalia Afcon hatuna hata mshika mpira kwa staili hii hapa kakangu. Hatuna mwokota mipira wala sijani, hatuna yoyote kwa staili hii. Mwamuzi leo katuonea, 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 lakini sisi yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni dua na sala. Haya aliyotufanyia tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa matokeo kama haya, kwa namna gani yanawakera kuelekea michezo mingine, lakini tahadhari ipoje kwa upande wenu nyinyi mashabiki?
Tukeli sana sana tu wachezaji wangu wakae waelewe. Waamuzi wasiwafatishe sana waamuzi. Wakichezewa rafu wajitahidi kupambana, wasitegemee waamuzi. Waamuzi kama Kayoko leo da kanikera sana, pamoja na endaga kwenye ibada leo kanikera sana, kanikera sana. Lakini nitaenda kumwombea kwa Mungu wangu amsamehe kwa haya aliyotufanyia.
Kwani amefanya makosa?
Sana sana sana.
Amechezesha vizuri lakini dakika 90
Katutoa kwenye reli kakangu. Katutoa kwenye reli, katutoa kwenye reli kabisa. Azam leo tulikuwa tunamchinja kwa upe, kwa upe, tuliwazidi kila kitu Azam.
amewatoa kwenye reli.
Katutoa kabisa kwenye reli, sio siri.
Kama mngepoteza mngetolewa kwenye lami kabisa.
Ndio maana yake. Lakini Simba si anakuwaga sio kuku, tungejipanga kwa mechi zijazo tungefanikiwa kakangu.
Simba hanyatiwi. Zomo zomo.
Uzomola sungwe na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na kama anavyoambiaga watu, Simba sio kuku na Simba nyatui ndio hivyo. Hadi filimbi ya mwisho ndio ujue mpira umeisha. Na zile dakika zenyewe ukiangalia Wamechezesha dakika nyingi. Wanakuja kuongeza 5, maskini ya Mungu. Mimi nilikuwa najua hata 18 zingeongeza.
Mwamba
Hao wale tulikuwa chama, vyama viko viwili, Chama cha Mapinduzi na Close na chama basi wawili tu.
Chama Klatu. Dawa malaria nini?
Chama kwenye glasi ukitia maji ukisema mara tatu chama chama umepona, iwe ugonjwa aina yote.
Shukrani.
Hadi ule unatumia ile dawa.